Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, tunaweza kusema sasa hivi klabu ya Young Africans ni klabu ambayo inafuatiliwa sana Afrika, lakini hata duniani kote kiujumla, kwa sababu kila siku zinapopita tayari tunaona kwamba klabu ya Young Africans inazidi kuongeza umaarufu, inazidi kuchambuliwa na mashirika tofauti tofauti na inazidi kuongeza fan base na followers wengi katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Sasa siku hii ya leo bwana, tuna taarifa ambayo imetufikia kuhusiana na klabu hiyo Young Africans, lakini kuhusiana na goli lile ambalo lilifungwa na Joseph Guede katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sport Club, ambapo Young Africans tuliona ameibuka na ushindi wa mabao 2-1. Katika mchezo huo bwana, Joseph Guede alitupia bao la hatari sana ambao bao ilikuwa linatia gumzo katika sehemu mbalimbali, lakini pia liliweza kuongelewa sana baada ya mchezo kuweza kumalizika. Sasa shirika kubwa la habari leo hii kutoka nchini England lenyewe limeweza kuchambua mchezo ule, lakini pia limeweza kuchambua goli lile ambalo lilifungwa na Joseph Guede katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, Yanga Sport Club dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Shirika hilo la habari limeweza kuchambua mchezo ule kiundani zaidi, lakini pia limeweza kuongelea wachezaji mbalimbali wa klabu hiyo ya Young Africans, lakini hasa hasa mlengwa akiwa ni Joseph Guede, wakiweza kumgusia Joseph Guede katika mchezo huu akionekana kuwa bora sana, lakini pia akiweza kuliongelea goli lile ambalo liliweza kufunga Joseph Guede na wakisema kuwa ni goli bora sana, ni goli zuri sana ambalo waliweza kuliona katika mchezo huu ambao walicheza Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, huku akiendelea kuipa sifa kubwa sana klabu hiyo ya Young Africans ambayo ni klabu inakuja kwa kasi sana katika klabu bora za Afrika, lakini pia wakiweza kuiongelea katika vitu mbalimbali ambavyo wanaviona katika klabu hiyo ya Young Africans, katika wachezaji wakiweza kuongelea kwamba wana wachezaji wazuri, lakini pia wakiweza kuiongelea klabu hiyo ni klabu ambayo inaonekana kuwa ni bora sana na ni klabu ambayo inafuatiliwa sana kwa sasa hivi Afrika, lakini hata duniani kote kiujumla. Lakini hiyo yote ndugu bwana michezo imetokana tu baada ya klabu ya Young Africans kuweza kufanya vizuri katika mchezo wao wa mwisho kukamilisha hatua ya robo finali katika kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo walionyesha ubora sana, ambapo walicheza na Mamelodi Sundowns, ambapo walionyesha ubora sana, lakini pia waliweza kufunga goli na goli lao likaweza kukataliwa. Basi baada ya hapo tu klabu hii ya Young Africans imeweza kujizolea umaarufu mkubwa sana Afrika, lakini duniani kote kiujumla, na kuendelea kufuatiliwa na mashirika tofauti tofauti duniani kuweza kuifuatilia klabu hiyo Young Africans na kuweza kuchambua katika kila baadhi ya mchezo ambapo klabu hiyo Young Africans ikicheza. Na hii inafanya kwamba klabu ya Young Africans kuendelea kupata sifa na kuifanya kwamba kuendelea kukua zaidi Afrika, lakini duniani kote kiujumla. Ndio michezo na sisi hatuna zaidi ya taarifa fupi tofika siku hii ya leo kuhusiana na shirika kubwa la habari nchini England kuweza kuchambua mchezo ule, lakini pia kuweza kumchambua Joseph Guede kwa goli ambalo aliweza kulifunga, ambao goli hilo limeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii, kuendelea kuifanya klabu ya Young Africans izidi kufuatiliwa sana Afrika, lakini pia duniani kote kiujumla. Na sisi hatuna la ziada, tafadhali tu usisahau kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, lakini pia tukushukuru wewe ambaye tayari ushachukua muda wako na kubonyeza meno hayo yaliyoandikwa subscribe. Asante sana, tukutakie siku njema.